Embe dodo, embe dodo, limelala mchangani. Embe dodo, embe dodo, limelala mchangani. Kwa uba na mazoea, uwe wangu wa milele. Kwa uba na mazoea, uwe wangu wa milele. Nilitoka kwako juzi, nikitaka kukusabahi. Mwenzio alinijibu, mwenzio hayuko katoka. Nikimuuliza ameenda wapi, akasema hajui vyema. Nikipita kichochoroni, namkuta kinywa chang'aa, umekwisha potea, umekwisha potea. Wapotea mtoto mzuri kwa kunywa chang'aa. Umekwisha potea, umekwisha potea. Wapotea mtoto mzuri kwa kunywa chang'aa. Hey, hey. My people. Hey. Wacha mimi nijishukuru pole pole. Manake sasa, hey, kuna waka. My people, kuna waka. Yaani tumepokea a very dangerous message from a very dangerous goon and from a very dangerous forest. Hey. You know my people, mimi nikiangalia hivi ninajua huyu Officer Charles, not Officer Charles, Teguni Charles, Chambasi Charles, Changiri alichezea akili zetu muda mrefu sana. Kumbe even this forest alipokuwa, unajua I'm imagining, alipokuwa anaenda na Senior Dave, anauliza eti ni wapi? Ni wapi? Wanakuanga wapi? Hebu nionyeshe, mnaendanga wapi? Yaani kumbe huu msitu ni nyumba yake. Anaenda sasa kujifanya kuambia senior, nionyeshe ni wapi? Wanakuanga wapi? Eti sijui nini. Eish. Huyu mtu hata kula kukufa atakufa. This person will die bad. Mimi hata na sometimes I fail to understand. Acha nikule hii maembe yangu, mengine nitakula tu baadaye. Mimi sina shida. Ile kitu ambacho nataka tuangalie hapa, my people, there is something small ambacho ningependa tuweze kushare. Manake ujumbe nao tumepokea. Ujumbe tumepokea, we have no problem with that. Ujumbe tumepata from a very dangerous goon ambaye tulimuona, huyu ni dangerous kwa sababu alikuwa anakaa it's as if yeye ni rafiki yetu. Yaani ni rafiki yetu ambaye hawezi akatufanyia chochote kibaya. Kumbe, hey, Charles, bravo, ni mandugu, brothers. Yaani walikuwa wanajua kila kitu ambacho walikuwa wanatupangia. But what I want to remind you people, huyu mtu amekaa hapa sasa, each and every time anaanza sasa kutishia Senior Dave. Anaanza kuomba pesa yenye hata hatuelewi ni pesa gani hii ambaye anaiomba. Eti nipe pesa yangu ambayo nimefanya kazi since nikiwa kwa Senior Dave. Nimekuja kukusaidia nikafanya kazi, nipe pesa yangu. Hey, my people. Sasa kati ya Senior Dave, I want to ask you a very simple question. Kati ya Senior Dave na Charles, nani anafaa kudai mwingine? That one is here. Nani anafaa kudai mwingine? Kati ya Senior Dave na Guni Charles. Kiukweli Senior Dave na mashabiki sote tukiwa hapa at large ndio tunafaa kumdai Uguni Charles. Tunafaa kumdai. Hata hii simu yenye ako nayo anatuma ujumbe nayo is the same phone ambayo we fans provided for it. Sasa kwa sababu alikuwa amekuja hapa akaona amefanya masanga na vizanga akaondoka, sasa amerudi ile the format ya Chorea. That is why I'm telling you, Chorea, Bravo, Charles ni kitu kimoja, hawana tofauti. They are just but one. They are just but one. Angalia the same way ambaye anatuma video. Yes my people, the same way Chorea used to send message to Senior Dave. That is the same same way Charles is using. This is just to clarify that hawa watu they are just but one. Na shida ya hawa watu sasa ni kumuwinda Senior Dave na kumuwinda in a proper way. Na wasajiandaa kabisa, they have prepared themselves well kumuwinda Senior Dave. But what I'm telling you people, hata kama atamtishia njia gani, hata kama atamtishia na marungu njia gani, we believe there is God in heaven. We know Mungu ambaye Senior Dave anamuomba hawezi akamwacha. I'm telling you people, people will come. Watu watakuja ambao ni watu ambao Mungu ametuma, watu ambao wako na akili, watu ambao wako na hekima ya kuweza kumsaidia Senior Dave katika hizi shida zote. Hata kama atajifanya huko kwa msitu kuwa ametafuta kimuti anatembea nacho, I'm telling you my friends, huyu mtu ni gaidi, goon mwenyewe. Na hizi vitisho zake, hata akifanya nini up and down, wacha tu ajaribu kurusha vitisho. Bravo was here. Bravo alirusha vitisho, vitisho kweli kweli. Hata na huyu mwenye ameenda kwa msitu kujifunika na makoti na makofia makubwa makubwa, na hata anafanana babuni, hata anakaa kama babuni kwa msitu. What is he saying? Anasema nini huyu mtu? There is nothing I am telling you my friend. There is no weapon ambayo itakayotumwa kwa Senior Dave ambayo itafaulu. My people, kwacha sisi tuendelee kumweka Senior Dave in prayers, katika maombi each and every day, and I know Senior Dave atakuwa ni mshindi. Watang'ang'ana ndio, watajaribu, kama ni vitisho watatoa, kama ni kumtafuta kwa njia zozote zile, they will do it, but they will not manage kumarrest Senior Dave. Manake huyu ni mpakwa mafuta wa Mungu. Kama walikuwa wanataka kumarrest na kama Mungu angeruhusu, basi ingekuwa imefanyika kitambo na sio sasa hivi. Sasa hivi he is only wasting his time. Na kile chenye kinamuitisha hapa ni kifo. I'm telling you people. Manake hapa tunaishi duniani. Chochote kile ambacho unafanya, kumbuka wewe pia utafanyiwa hivyo hivyo. Mambo ya kudai kwangu mimi hayana msingi. Hayana msingi hata kidogo. Manake nikijaribu kufikiria yale mambo ambayo Jangili Charles amefanya, kama ni kudai, hata Senior Dave akipeleka na koti, yule mtu mwenye ako na makosa na yule mtu ambaye anafaa kulipa mwingine ni Charles alipe Senior Dave. That is it. Hey, my people, shida ya huyu mtu akuje kusema eti amefutwa kazi. Amefutwa kazi. My people, mimi nikisikiliza huyu gaidi akisema amefutwa kazi, kiukweli my people, kama kuna mtu ambaye alikuwa ananiangalia tangu kitambo, hata sema mimi nilikuwa nimesema mapema amefutwa kazi.
Na watu wakanitusi, watu wakanipiga mawe, watu wakafanya nini? But nilikuwa nimeprophesy na nikasema Officer Charles amefutwa kazi. Na hilo hilo jina ambalo nilitumia ndilo sasa Charles anatumia akisema amefutwa kazi. By the way, hiyo video nitaipini hapa juu yenye nilisema Officer Charles amefutwa kazi. Na ipini hapa muangalie. Na watu wakanitusi, watu wakanitusi wengi sana, wakanitusi. Lakini sina makosa. Ni kwa sababu ya ile upendo ambao mlikuwa mnampenda Charles. You had something good. There was something promising from Charles. So mimi katika ile harakati yangu kusema Officer Charles amefutwa, hey, nikapokea matusi, but ni kama there is a Holy Spirit ilikuwa inanionyesha kile kitu ambacho kinaendelea. Sasa ndio huyu anasema amefutwa kazi, hana pa kwenda, hana chakula, hana lolote wala lolote. Sasa lazima afanye revenge ya mwaka kwa Senior Dave. But that one is null and void. Asitudanganye eti ndiye amefutwa. Huyu mtu hata ni mtu mwenye aliacha kazi kitambo akaenda kufanya kazi ya ugaidi. Asitudanganye eti amefutwa kazi. Saa hii ndiye analia rais eti amefutwa kazi. Ni kwa sababu ameona ile njia yenye ilikuwa inamsaidia kuleta pesa imefungwa, hana njia tena ya kupata pesa. Sasa ndiye anaanza kusema eti ni kazi nimefutwa, mimi sasa sijui nifanye aje, mimi sijui wewe uko kwa street unapita tu ukisanitize watu, ukitengeneza pesa, mimi nikiwa hapa nikiwa na shida. Eti sasa ndio nina lazima nifanye revenge ya mwaka. Unaweza ukadhani unafanya revenge, lakini ukapata wewe ndio unajirevenge mwenyewe. I'm telling you, Changiri Charles, you will die soon. Na mtu mwingine anaweza akaanza kucomment akasema mbona mimi tena nimesema kukufa hapa. I see there is something kinaniongoza. Kifo cha huyu jamaa kinakuja hivi karibuni. Sina mengi. Mengi nitakuletea baadaye. Mungu awabariki. Tukutane kwa hiyo next video.